Kuzindua operesheni ya uwekaji anwani za makazi pamoja na postcode kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Tukio hili sina shaka wengi wetu tunafahamu umuhimu wake. Ni muhimu kwa sababu linatutoa kwenye zama za mawe. Na nikisema zama za mawe, wale waliosoma soma hizo zama zikoje wanaelewa, si ndio? Vijana mnajua eh? Zama za mawe zilivyokuwa eh? Ni zile zama za ngoma kubwa kwenye kijiji kuwa ni ndiyo ngoma ya chifu au mfalme au mtemi, na ikilia kila mmoja anajua hiyo ni ya chifu hiyo, lakini inasema nini? Inabidi mkakusanyike mwanze kuelezwa, chifu amesema hivi, fanyeni hivi, au tukio hili limetokea. Dunia ya leo ni ya kidijitali. Sio kwamba zile zama hazifai, zilitupitisha tulikopita, lakini dunia ya leo, ndugu zangu, wananchi wenzangu, imefunguka. Nchi yetu kutokana na usimamizi mzuri wa uchumi, usimamizi mzuri wa sera na maendeleo kwa serikali zote, awamu zote sita, lakini kwa namna ya pekee mwaka 2020 tuliingia uchumi wa kati kidunia. Nitungeza sana serikali ya awamu ya tano iliyoongozwa na hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli, Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano. Lakini nimpongeze pia kwa namna ya kipekee mama yetu mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wakati nchi hii inaingia uchumi wa kati mwaka 2020, miaka mitano kabla ya malengo tuliyokuwa tumejiwekea kufika uchumi wa kati mwaka 2025. Makofi na vigeregere kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini rais wetu mpendwa akasema mchakato tuliokuwa tumeuanza toka mwaka 2010, lakini 2016 tukapitisha sheria ya kupitisha sasa anwani za makazi na postcode tuingize na sisi kwenye ulimwengu wa kidijitali, tuweze kuagiza bidhaa kutoka kokote duniani. Tusiende tu kufungua maboksi ya posta, ni yana umuhimu wake kwa vifurushi, lakini spidi ya dunia inabadilika, inakwenda kwa spidi kubwa zaidi. Tuagize kutoka kwenye vilongalonga vilivyoko kwenye viganja vyetu vya mikono. Tuagize bidhaa kutoka Amazon, kutoka wapi, vitufikie sio tu ofisini, bali mpaka nyumbani tulipo. Huu za makazi tunazokwenda kuzi. Manake kila kitu kina umuhimu wake. Hicho cha kinaweza kasubiri, sio hiki, si ndio? Ndio ukweli wenyewe. Kwa namna ya pekee, ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Songea, lakini kupitia nyinyi wananchi wote wa mkoa wetu wa Ruvuma, tunao muda mfupi wa mwezi usiozidi mmoja na nusu, tukafanye kazi njema, ambapo tayari msingi wa kazi umeshafanyika. Maeneo Ya mkoa wetu yameshapimwa kwa sehemu kubwa, lakini hata yale ambayo hayajapimwa, lakini wananchi tunaishi kule. Sasa huu ndio wakati wa kushirikiana vizuri kugatua maeneo ya mitaa yetu, tuyaelekeze yaingizwe kwenye ramani ya mkoa na ya taifa na ya dunia. Barabara tuzitengeneze, tuziite majina ambayo sisi kwenye mitaa yetu tumekubaliana ndiyo yanayotuhusu, yawe majina ya watu maarufu waliochangia maendeleo kwenye maeneo yetu, mikoa yetu, wilaya zetu, halmashauri zetu, lakini na wengine wenye utashi mwema. Sio lazima wawe viongozi wa kuchaguliwa, sio lazima wawe ni watu wakubwa, lakini wengine wamejitolea mno na tunatambua michango yao. Wapo waliochangia kwenye uhuru wetu, lakini na mengi ya kijamii. Tuwaenzi ili mitaa ile tutakayoipa majina basi iwe ni mitaa ambayo sisi wote hata tunapotaja mimi nakaa mtaa wa Kazimzumbwi, tunajua Kazimzumbwi hii mimi nayo nina nasaba nayo, najitambulisha nayo, nina fahari nayo. Songea oye!